Waligani ndugu mtazamaji msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV. Leo katika chaneli yangu nimekuletea makala ambayo itakuwa inamwelezea mwana soka maarufu sana duniani ambaye anaitwa Cristiano Ronaldo. Leo katika ulimwengu wa soka tutamzungumzia Cristiano Ronaldo. Tuone amezaliwa wapi, amefanya nini katika ulimwengu wa soka. Jina kamili anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Yeye alizaliwa mwaka 1985 Februari katika kisiwa kidogo cha Funchal Madeira kilichopo pwani ya magharibi ya Ureno. Pia Ronaldo ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia yao. Unaona Ronaldo ameshinda mataji mengi sana katika ulimwengu wa soka. Ronaldo ameshinda mataji matatu ya ligi kuu ya Uingereza, pia ameshinda makombe matano ya UEFA, yani Champions League, ameshinda mataji matatu ya UEFA Super Cup, ameshinda mataji manne ya FIFA World Cup. Lakini pia la michuano ya Europe. Pia Ronaldo alianza historia yake akiwa nchini Ureno, ambapo tunaona alianza kukichapa katika klabu yake ya Sport Lisbon, ambapo pia baadaye Sir Alex Ferguson alipokuwa katika yani kocha wa timu kubwa ya Manchester United alimsajili kumweka katika timu ya Manchester United, ambapo tunaona Ronaldo alikichapa vizuri kabisa, yani tunaona ndo alishinda kabisa mambo mengi, tunashinda mambo mengi na vitu vingine. Lakini pia tunaona Cristiano Ronaldo amechezea Madrid, amechezea Juventus, tunaona baadaye akawa amerejea katika klabu yake ya Manchester United. Lakini tunaona ameshiriki michuano ya kombe la dunia ambayo yamefanyika nchini Qatar. Lakini pia tunaona amefanya mambo mengi sana makubwa ulimwengu wake wa soka. Ronaldo ni inspiration kwa vijana wengi hususan wanaochipuka masuala ya mpira. Ukizungumzia wachezaji maarufu duniani na watu ambao wanakumbukwa mpaka leo, huwezi kumwacha Cristiano Ronaldo. Unaona amefanya mambo makubwa sana, amechezea Sport Lisbon, amechezea Manchester United, lakini pia akaenda Madrid ambapo amefanya mambo makubwa sana, lakini pia akaenda Juventus, lakini baadaye tena akarudi timu yake ya zamani ya Manchester United. Lakini pia tunaona tena amekichapa katika dunia ambayo limefanyika nchini Qatar. La Ronaldo amekuwa ni mtu ambaye akimtanguliza sana Mungu katika maisha yake. Tunaona ndo maana Mwenyezi Mungu amemsaidia mpaka leo hii Cristiano Ronaldo anakuwa na mafanikio. Wachezaji nguli wa mpira wa miguu, huwezi kumwacha mwanasoka nguli na anayefahamika na anayependwa na watu wengi sana ulimwenguni kama Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Hata hatuwezi tukajua kama siku moja atakapostaafu itakuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia watu watamisi kutokana na vitu vingi sana alivyovifanya katika ulimwengu wake wa soka. Aisee bana, Ronaldo ameuchapa mpira bana. Ronaldo ameuchapa mpira sana. Kwa hivyo Ronaldo tunaona amefanya vitu vingi sana katika ulimwengu wa soka na tutaendelea kumkumbuka katika ulimwengu wa soka, lakini pia tunampa big up sana katika mwenendo wake ambao anaenda nao wa kimaisha kutokana na masuala ya kimpira. Tunaona ana nidhamu kubwa sana, anataka watu wafanikiwe. Amekuwa pia katika msaada watu kwa watu wengine, sio tu katika mpira, lakini Ronaldo ni inspiration katika masuala mengine ya kimaisha, katika masuala ya kustruggle, kufanyaje. Anaonyesha vijana kwamba wakiibua vipaji vyao watafika mbali. Lakini pia Ronaldo amepitia changamoto nyingi sana katika masuala yake ya mpira, lakini tunaona familia yake ilikuwa haina uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji kipindi yuko mdogo. Tunaona baadaye Ronaldo ali chumba kimoja na dada zake, ambacho kilikuwa ni kitu ambacho hakikustahili kwa vijana ambao wameshakuwa watu wazima. Lakini tunaona baadaye Ronaldo Mungu amemsaidia, amekuwa na fedha nyingi sana, ambapo sasa hivi tunaona ana zaidi ya followers milioni 500 watu wanaomfuatilia katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na mitandao mingine. Kwa hivyo leo nimekuletea historia fupi ya mwanasoka nguli Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ambaye sasa hivi yupo anaendelea kukichapa vizuri katika masuala yake ya kimpira. Lakini endelea kuwa na mimi katika ulimwengu wa soka katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Katika vipindi vingine ambavyo nitakuletea tutazungumzia wachezaji wengine katika ulimwengu wa soka. Ulikuwa na mimi Musa Bigambo katika chaneli ya Musa Bigambo TV. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vingine, naamini hautajutia. Unapofika katika chaneli yetu usisahau kusubscribe pamoja na kusubscribe, na hapo tutakuwa tunaenda sawa.
Waligani ndugu mtazamaji, msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV. Leo katika chaneli yangu nimekuletea makala ambayo itakuwa inamwelezea mwana soka maarufu sana duniani ambaye anaitwa Cristiano Ronaldo. Leo katika ulimwengu wa soka tutamzungumzia Cristiano Ronaldo. Tuone.